Mimi nimeifanyia kazi baada ya yeye, kwa maana aliwahi kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa wakati ule walikuwa na vyeo vya Kiisraeli kilichokuwa kinajulikana kama senior master. Lakini aina ya pili nikiwa na cheo cha meja mwaka 2009 mzee huyu alipofariki, nilikuwa hapa JKT Mlale, ndio nilipewa jukumu la kuja kumzika. Tulikuja na wanajeshi tukakaa huku zaidi ya siku tatu tukiandaa sehemu hii ya kumpumzisha. Na nakumbuka tukio moja kubwa ambalo sitolisahau. Kwa wanajeshi wetu hatukuingia kama vile tulivyoingia leo. Kwa hiyo tulikuja tu na gari letu tukaingia hapo kama vile watu tunaoenda eneo tunalolijua. Kwa hiyo gari kubwa tulisimamisha hapo zilipo hizo gari kubwa Iveco la tani 18 likiwa na vifaa vyote vya kutengenezeshea kaburi na vifaa vya malazi na chakula na vitu vingine, kwa sababu tulihamia huko. Wakazima gari hapo wakiwa wamekuja kuonyeshwa eneo hili. Sasa mambo yamekamilika, tuwashe gari ili tuondoke, gari likagoma. Na ni jipya lilikuwa. Kwa hiyo tukaanza kusukuma kuelekea huku chini huku. Tumesukuma mpaka tumekaribia kwenye ukingo wa mto, gari haliwaki. Kwa hiyo tukafanya kazi ya kwanza kufaulisha vifaa vile ambavyo vitatakiwa kufanyia hapa. Kutokea kule chini tunabeba sementi, tunabeba tiles, tunaleta hapa, lakini gari tumeliacha kule. Akaja mzee mmoja
John Gama.
John Gama kama sikosei, tukawa tunamsimulisha kwamba mzee, pamoja na kwamba unatuona tunaendelea na shughuli hapa, lakini gari letu liko kule chini limegoma, leo lina siku ya pili. Ile mzee akasema, mmeingia kwenye mji wa watu bila kubisha hodi. Tukamwambia haya, tumekosa, tunaomba mtusamee. Akasema haya, turudi. Tukarudi hapa kwenye makaburi hapa, akapiga magoti na sisi tukapiga magoti na magwanda yetu tukapiga magoti. Akaomba kama walivyofanya maombi haya, lakini yalifanyikia pale mwanzo. Alafu alikuwa na gobore, akaweka risasi moja mule, akapiga juu, akasema haya, mwambieni dereva akawashe gari. Sasa sisi tukaona kama ni maajabu, yani gari letu lina siku tatu. Basi dereva akaingia kule akawasha gari likawaka. Kwa hiyo akalirudisha reverse mpaka hapa, na kuanzia hapo akawa anaogopa hata kulizima kwa sababu alihisi pengine litabakia huko. Hiyo ni historia ya pili. Lakini ya tatu ambayo sasa hii ingeweza kufanywa na mtu yoyote ni kwamba na mimi nimekuja kuchukua nafasi ambayo aliitumikia kwa kipindi kirefu ya mkuu wa mkoa hapa. Na kwa kweli mafanikio yote mnayoyaona makubwa ya Songea yalitokana na kipindi chake. Hata uwanja ule wa Majimaji amejenga yeye. Kwa nguvu za kawaida ukiambiwa huwezi kukubali kwamba alihamasisha watu wakafanya kazi usiku na mchana ile. Sasa na mimi nimekalia kile kiti nikasema hapana, ngoja nije nimsalimie, lakini pia niwaombe wazee hawa ambao wametokana na ukoo wa kichifu baraka zao ili tufanye kazi kwa.